Nakuru ni ya mama yake. Nimefika sijafika?
Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi nione kura ya mbuzi? Rift Valley harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wametuzoea, wametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza. Kasongo, Kasongo, aende asiende?
Wewe gavana unasema tusifike Nakuru ukiwa nani? Huyu mtoto wa Kihika, mimi ndio nilikuja hapa nikampigia campaign, kweli ama uongo? Na huyu Kasongo nilimleta hapa. Mimi watu wangu naomba msamaha. Mimi nilileta Kasongo hapa, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Huyu Kasongo ametuumiza na makosa ni yangu. Kufanya makosa si baya, shida ni kurudia. Huyu mtoto ya Kihika mimi ndio nilimleta hapa akakuwa gavana, naomba msamaha. Huyu Susan Kihika ni one term, si one term?
Sasa hivi vile ndugu yangu Fred Matiang'i ameongea, mambo ndio haya. Hii mkiangalia gazeti ya leo inaitwa Passport Crooks. Yaani Ruto ameingilia masuala ya ndani ya nchi jirani ya Sudan. Kule kuna mauaji ya halaiki na wale ambao wanaoana wako hapa. Mtu mmoja anaitwa Emeti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan, wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu, si aibu? Yaani watu wanao watuona kija wanapatiwa passport ya Kenya, ni aibu, si aibu? Na yule ambaye ni mfadhili wao kutoka nje ya Zimbabwe ako hapa, anaitwa Chivayo, mtu mnono sana. Huyu ndiye mfadhili wa mambo haya yote. Yaani wamefanya nchi ya Kenya kuwa banana republic. Wangapi wanasema tumekataa? Sema nitwarega, nitwarega. Wangapi wanasema tumekataa na nchi yetu? Alafu my sister mother, I hope you'll have realized they have even deported human rights activists. Hata ndugu JB mwenyewe ameingia, ndio ule JB Muturi. Team tuko nayo ya ajabu. I wanted to say, ndio mpatie microphone Riggy G, a very famous human rights advocate ambaye ana sifa duniani kote, ambaye anajulikana wakili kutoka Zimbabwe, yule ambaye working openly na mashirika ambayo yanagharamia haki za binadamu, anachukuliwa airport, anapelekwa ng'ambo, anarudishwa Zimbabwe, na Ruto analeta yule mfadhili mkubwa wa kumaliza watu wa Kenya kuwapatia passport. Kwa hivyo mambo haya tutayafichua na tutarudi nyuma. Asanteni sana watu wa Mai Mahiu, Mungu abariki. Ngai amwathime.
Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Mnakubali maneno kama haya? Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho, ya vyeti vya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni, inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi? Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Naomba huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Tunataka uongozi kwa sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education, kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni, SHA na mambo kama hayo, haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Wao wanasema ni fitina tuleta. Nyinyi ndio wananchi ambao mnapata huduma na hiyo huduma haipatikani. Tunawaomba tafadhali wananchi, wakati huu sisi wote tuungane pamoja. Vijana, chukueni kadi ya kupiga kura, tulinde kura zetu, tuhakikishe kwamba huyu muungwana tumewachana na yeye hapa ikifika mwaka wa 2027. Mnakubaliana?
Imeibiwa na Kasongo, si ndio? Hapa Mai Mahiu serikali iliyopita ilianzisha hospitali. Huyu gavana huyu Susan Kihika amekataa kumaliza hospitali ya watu wa Mai Mahiu. Harambee! Harambee! Siku kulikuwa na shida hapa ya maji. Nilikuja hapa kama naibu wa rais, nikapanga na watu ya Mai Mahiu wanunuliwe mashamba na wale wenye ploti walipe pesa yao. Juzi huyu Soprano amekuja hapa amepatia watu kidogo, wale wengine wote waliathirika na mambo ya maji wamewachwa kwa mataa. Mai Mahiu oye! Mai Mahiu oye! Hapa Naivasha shamba ya pale Ndabibi ekali 8,000 ilikuwa ya kupatia watu wa IDP. Weka mabango chini kidogo, weka mabango chini kidogo. Tafadhali tuweke mabango chini kidogo ndio tuelewane. Tuweke mabango chini. Harambee! Shamba ya Ndabibi ambaye ilikuwa ni wale walifukuzwa Enoosupukia, huyu Kasongo amechukua 6,000 ekali. Susan Kihika 400, Kipchumba Murkomen 200, Kimani Ichung'wah 100, huyu Nixon Korir 300 acres. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mai Mahiu, tukiunda serikali na Kalonzo na Matiang'i na wengine, hilo shamba la Ndabibi tutachukua kutoka kwa Kasongo tupatie watu ya Naivasha, kila mtu apate nafasi yake. Harambee! Harambee! Tumekubaliana hii shamba irudi isirudi. Sasa mimi niseme huyu gavana anaitwa Susan na bwana yake na Kasongo wanafanya biashara pamoja. Huyu gavana alikuwa anasema ati Riggy G asifike Nakuru. Nakuru ni kwake.
Nyinyi mnajua last week, hapana hata si last week, on Monday, on Tuesday, on Wednesday tumekuwa kwa makazi ni zangu. Ndio maana unasikia karibu sauti ipotee. Turarĩwĩra kuria wa ucambia shaitani. Na watu wa huko walitutuma na kiongozi huyu mwenye ako hapa Dr. Fred Matiang'i, wakasema mambo tatu. Kwanza, wote wakasema ni watu wa one term. Jambo ya pili, wakatuma Matiang'i wakasema akuje kwa meza ya kitaifa kama presidential candidate. Jambo ya tatu, wakasema huko kwao Kisii na Nyamira wako na chama yao inaitwa chama ya Jubilee. Sasa na sisi tumekuja hapa nyumbani. Mimi nataka niwaulize swali moja. Hapa nyumbani chama ni gani?
Chama ni gani? Chama ni gani? Inua kofia ya chama. Chama ni gani? Chama ni gani? Swali ya pili. Swali ya pili. Hapa kwetu kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi ni nani? Nionyesheni kiongozi wetu ni nani? Wapi nduru ya Rigathi Gachagua?